Ruto amejadili masuala muhimu wakati wa mkutano na viongozi wa kutoka maeneo ya wafugaji uliofanyika katika kaunti ya Wajir kutoka kwenye mwito wa kuimarisha umoja wa kitaifa hadi kushughulikia changamoto za elimu katika jamii za wafugaji.
Akizungumza kwenye mkutano wa viongozi kutoka maeneo inayoishi wafugaji huko Wajir, Rais William Ruto alisisitiza umuhimu wa umoja na ushirikiano katika kushughulikia masuala ya kitaifa. Rais alibainisha juhudi zake za kuwatembelea viongozi mbalimbali wakiwemo aliyekuwa rais na aliyekuwa waziri mkuu kwa lengo la kukuza mshikamano na kuunda taifa ambako kila mmoja anaweza kufikia uwezo wake kamili.
Going forward, it is indeed our place as a country to work together to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders.
Kuhusu elimu, Rais Ruto alitangaza kuwa serikali itaajiri walimu 20,000 ifikapo Disemba mwaka huu, akisisitiza nafasi muhimu ya elimu katika maendeleo ya taifa. Ruto alitambua changamoto za elimu zinazowakumba jamii za wafugaji huko Wajir na kuwataka viongozi wa eneo hilo kuweka kipaumbele kwenye elimu ya watoto wao.
This December, we are going to hire another 20,000 teachers because education is important. And I want to tell the pastoralist communities, education is still a big challenge in this region. And leaders, pastoralist leaders to be specific, must mind about the education of the children of pastoralists as we do for the children of Kenya. It is time that pastoralists take up teaching as a profession.
Kuhusu afya ya mifugo, Rais alizindua mpango wa kitaifa wa chanjo utakaolenga ng'ombe milioni 22 ili kudhibiti magonjwa na kufungua masoko ya bidhaa za mifugo.
Make sure that we open up market for our livestock products. We must manage our disease prevalence. We are going to carry out a national campaign, a national vaccination exercise that is going to make sure that we vaccinate our 22 million heads of cattle and 50 million heads of small stock, goats and sheep.
Rais pia alieleza umuhimu wa usalama wa taifa, akisisitiza kwamba kila raia ana jukumu la kuhakikisha mazingira salama. Akiongeza kuwa serikali yake inaboresha vifaa vya usalama kwa mbinu inayozingatia mahitaji ya watu kwa ajili ya kuimarisha usalama wa taifa. Brenda Nyongesa, Runinga K.